Sawa. Ukichoma mandazi. Ehe, sawa. Kwa hiyo mandazi yanataka moto mpole, moto mdogo. Yaani mafuta yasiwe ya moto. Labda niseme hivyo. Iko hapo mchecheo 500. Sawa pendwa, eh? Alafu kingine, yani mandazi, umeona kama vile mandazi yetu pale tayari yameshaumuka. Yaani unapokuwa unakata mandazi yako unakuwa unayaona. Andazi likiumuka unaliona kabisa hata size linaharibika, kwa maana ya kwamba hata ukija kuliingiza kwenye mafuta, mafuta yanajaa ndani ya lile andazi.
Kwa hiyo hayatakiwi kuumuka sana.
Andazi linatakiwa liumuke size ambayo ni kama hiyo ya kawaida. Yaani yakiumuka ile sana, ukijisahau yakaumuka sana, andazi linaharibika.
Jamani, nani anajua kupika maandazi? Mnajua? Okay. Mkienda kwa mabosi wenu msianze kusema sijui, kwa sababu hutaki kufanya kazi.
Andazi lako wewe unaweka
Hapa wanapika nini? Pilau.
Na chumvi kwa mbali. Wewe unajua. Hilo ndo andazi. Unaona? Asante. Haya. Nimezidisha mandazi. Ukiweka mandazi lazima, ukiweka mengi anashindwa kujiachia. Kama haya yamezidi mafuta yetu. Kwa hiyo utayapa shida mandazi, mafuta yasiwe ya moto. Mafuta yakiwa makali unashangaa unadumbukiza sambusa inababuka kule nje pa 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 pa, lakini vilivyomo ndani vinakuwa haviivi. Wewe utaiona sambusa ishabadilika rangi utajua imeiva, lakini kumbe haijaiva, imebabuka na moto mkali. Sawa? Mpikia saa 12 asubuhi.
Hmm?
Nahisi nitampikia saa 12 asubuhi.
Mteja anataka umpikie Pasaka.
Hataki kupika nyumbani.
Mhm.
Anaambia Loveness, unasemaga wewe tusiotaka kupika siku za sikukuu tukupe kazi.
Mm. Mhm.
Mimi kesho sitaki kupika.
Eh. Kesho hataki kupika, anataka umpikie.
Na mimi mwenyewe nataka kupikia.
Kesho anataka kupikiwa. Haya, umefikiwa.
Jamani. Hela kweli tunazitaka lakini
Kwa hiyo oda umepokea au umeiacha?
oda nishaipokea mawili.
Hela ushapokea.
Hela naitaka mimi.
Lakini na wewe unataka upikiwe kesho.
Mimi na mimi nataka nipikiwe.
Ah, jamani, sasa ndio hivyo.
Sasa Shabani ukanigeuzia hivi. Hujamimina? Umeshatoa? Kidogo tuirudishe hapo jikoni. Irudishe hapo. Niweke nyanya.
Shabani, nyumbani unapika lakini au tushakubaliana nyumbani upiki?
Toa mdogo wangu. Toa.
Tushakubaliana unapika kwenye hela tu, kwenye pesa tu, au sio ndugu yangu?
Ukianza kuweka ikeni ya upande huu huku kwanza, sababu si yalikuwa ya mwisho kukata, unadumbukiza.
Ndio hivyo.
Msiweke mengi kama hayo mlivyoweka.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Lakini kama 7 tu.
Basi sasa wewe hujauliza, eh? Namuuliza anajua kwa nini Madam Love anapendaga kutumia mwiko anapiga piga hivi? Anaambia ajui. Namuuliza mbona hujamuuliza? Kila kitu kinachofanyika ambacho hujui unatakiwa uulize ndio ujue kwa nini unachukua mwiko unayagonga gonga, kwa sababu ungejua ungekuwa unafanya vizuri zaidi. Kwa sababu hapo hujui hata unachokifanya, kwa sababu hujui kwa nini yeye anafanyaga hivyo. Eh? Umesikia? Kitu chochote unachoona mtu anafanya ukijui, muulize. Uliza, kuuliza sio ujinga, ndio njia za kujifunza.
Amemuuliza eh?
Ajui.
Uja?
Ajui. Ajui na yeye hata kuchochea ameshindwa. Ndio maana nikamuuliza hivi, unajua kwa nini anachochea huu mwiko na nani?
Kwa nini nimeagiza mwiko kwa mapana na marefu?
Akasema hajui.
Haujui? Nauliza.
Ndio nilikuwa namfundisha hapa, nawaambia chochote usikijui.
Lakini si mmesema nyinyi mnajua kupika mandazi.
Ah, bwana we, anavyojua maandazi ni tofauti.
Lakini nyinyi mkishadumbukiza, ukishadumbukiza unaacha.
Tena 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 umeuliza swali zuri. Umesikia Maiwi? Umeuliza swali zuri sana kwamba hao wote wamesema wanajua kupika maandazi, lakini kwa nini upishi wao na wa kwako ni tofauti?
Maandazi. Ni tofauti.
Kwa nini hawajui wewe kwa nini unachochea haya maandazi na huu mwiko yakiwa kwenye mafuta?
Maandazi na mwiko.
Sasa hili ndio jibu na wale wa Mbeya wa Insta na TikTok kujishaua, wanajua kila kitu.
Ehe. Mm.
Maana sambaru halipikwi hivyo, mara sijui ni la papai, mara sijui biriani haipikwi hivyo, mara jamani, kila mtu ana pishi lake.
Eh, eh, ehe. Eh.
Kila mtu ana pishi lake.
Eh.
Wadada hapa ni mashahidi, wanajua kupika maandazi, lakini maandazi ya Love Dot na maandazi yako ni tofauti.
Ehe. Ni tofauti ya kupika.
Kila mtu ana namna yake anayojua kupika.
Eh.
Tupo hapo. Yaani nimependa kweli hili swali lilivyokuja.
Kabisa.
Wote mnajua kupika maandazi, lakini andazi lako na andazi la Love ni tofauti.
Eh.
Kila mtu ana andazi lake.
Tofauti. Mm.
Kwa hiyo sio vizuri kwenda kurukia rukia, oh, hujui kupika kitu hakipikwi hivyo. Yaani wananikwaza kweli hawa watu, sijui wakoje.
Mhm. Ah, mimi hata nikwazi. Mimi sinaangaliaga tu comment huko napita. Nasema hawa washenzi hawa.
Lakini ni kuwafundisha. Hizo ni tabia za watu wenye roho mbaya na maskini.
Yaani wale watu wa mitandaoni huwezi kwa, yaani mtu kwanza
Tena huwezi kukuta wanafanya kitu. Mtu anayeongea ongea upumbavu, ukienda kwenye peji yake unakuta hana anachokifanya.
hamna chochote anachokifanya.
Hana biashara, hana content aliyotengeneza kuonyesha ana ujuzi gani.
Hana.
Wenzake wanapambana na biashara zao, wananyanyua midomo vimidomo vyao hapo.
Hana.
Hey, kitu hakifanyiki hivyo, cha kwako ulichofanya kiko wapi?
Kiko wapi tukione?
Kwa hiyo jamani, kila mtu ana pishi lake, na sio ubaya ukijifunza kitu ambacho mwenzio anakijua.
Lake.
Usibaki tu ukasema alipikwi hivyo.
Kabisa.
Jifunze upishi tofauti, kwa sababu utakuta kile cha tofauti ndicho kinacholeta testi tofauti.
Tofauti. Kabisa.
Na ndio maana mimi nimekula mabiriani, lakini biriani la Love Dot liko tofauti. Nimekula pilao, lakini pilao la Love Dot liko tofauti. Hata mimi mwenyewe nina namna yangu ambayo nilikuwa najua kupika pilao, lakini sasa hivi pilao nililojifunza rasmi kupika ni hili pilao ambalo Love anapika. Unanielewa? Yaani mimi nilikuwa najua kupika vizuri sana, lakini nikagundua kumbe mapishi tunazidiana. Kwa hiyo sasa hivi nikikupikia pilao, kwa watu waliokula pilao la Jumapili ile nilipika mimi, lile pilao nimejifunza kwa huyu dada na ni noma. Sawa eh? Kwa hiyo mtu asikukatishe tamaa, sijui hicho hakipikwi hivyo, hicho hakipikwi hivyo. Kila mtu apike anavyojua na kila mtu ana utamu wake, ana uspesho wake.
Mm.
Kwa hiyo watu wakae kwa kutulia.
Kabisa. Yaani kwa kutulia kabisa.
Watu wache. Leo tuko na mwanaume live, tuko na Superman.
Superman.
Superman anasema mi napika kwenye hela tu, na mi nimemuelewa. Wanawake sasa wajifunze, sio tu kupika bure bure tu nyumbani. Ndugu yangu, pika kwenye hela kama Love Dot.
Pika kwenye hela.
Love Dot hapiki ovyo ovyo, anapika na hela.
Eh. Mimi na hela tu.
Kesho Pasaka, lakini ana oda ya kupika.
Kabisa. Na siachi hela. Eh.
Alishachukua hela yake ya Pasaka.
Shachukua hela yangu ya Pasaka. Wewe endelea kusema biriani haipikwi hivyo, pilau haipikwi hivyo.
Haipikwi hivyo, wenzio anachukua maokoto.
Mimi nachukua hela tu.
Jamani, mimi najua kuonja, mimi sijui kupika mandazi ila najua kuonja.
What?
Kitu hicho. Na kuchangu hapo.
Mm. Eh, vipi hapo Maiwi?
Hatari, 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 hatari.
Eh?
Listen. Njoo nikuonyeshe mandazi mwanangu.
Njoo cha mwanangu.
Haya ndio yale mume wangu anayapendaga yale.
Eh.
Ngoja nikamuonyeshe. Nimekuja kwa
Unakuwa unafanya hivi hapa. Moto sasa hivi ni wa kukoleza huu.
Nimekuja kuonyesha mume wangu. Noma.
Tukishatoa mandazi haya,
Huyo huyo.
moto
Nani mwingine? Vitu vya love hivi.
ongeza kidogo.
Tuweke oda. Tuweke oda. Balaa.
Njoo kupika maandazi. Njoo kupika maandazi, umekaa umefunga mikono kule, hujui kwa nini tunatumia mwiko hapa.
Matokeo yake unaleta andazi aliliki.
Aliliki. Unadumbukiza andazi, unakaa pembeni unalisubiria liive.
Alafu unasema unajua kupika andazi.
Unajua kupika andazi.
Sio kweli.
Sio kweli.
Kaa na wapishi wakupe siri za jiko.
Mm.
Mwingine anasema mimi YouTube. Jamani, miaka 800 YouTube utatoa ya YouTube.
YouTube wapi? Si tuna mabando na mabando na ma wifi tunayo nyumbani, lakini hatupiki kwa YouTube.
Umeona eh?